Kulala salama wakati huo.
Okay.
Kwa hivyo mambo haya ni very very difficult, na lazima jamii, haswa jamii ambao wanaelewa kwamba usalama wa nchi ni kitu ya maana sana, wazingatie usimamizi wa katiba.
Okay.
Naam.
Your Excellency, tuje kwa mambo ya IEBC. Hivi karibuni IEBC ilikamilisha zoezi la enhanced voter registration. Sijui ukiangalia numbers ya idadi waliojisajilisha. Are you happy? Umefurahi?
I'm not necessarily happy.
Especially
I cannot say I'm happy saying Wakenya ni haki yao, ni haki ya mwananchi wa Kenya kujisajili kama mpiga kura.
kwa ule upande wetu wa Yes.
Ni swala la maana sana, ni swala la kikatiba, ni swala la kidemokrasia, kwa sababu tunasema huku Bwana Ruto alisema vijana wauawe, aliwaita terrorists vijana. Ehe. Nakumbuka na huku vijana watu wa Kenya wanasubiri waone watalipwa ridhaa kiasi gani, because yule aliwaita terrorists sasa anasema watalipwa gharama. Kwa hivyo ni kama hana nia kusema kweli. Lakini kando na hayo, kujisajili kama mpiga kura ni jambo la maana sana.
Okay.
Vile ambavyo zoezi hili, na sijui kama ni zoezi ama ni kazi ya IEBC, shirika la IEBC walijitahidi, vijana zaidi ya milioni 2.3, 2.3 million wakajitokeza. Lakini ikumbuke Bwana Ruto alienda analia huko Kikalenjin, naongea lugha ya mama, kusema nyinyi mmeniangusha, hamjachukua kura, sasa inanibidi nikaende nikapige magoti kwa wengine. Inaonekana hata Wakalenjin wenyewe wanajua kwamba hii serikali ya William Ruto imewanyanyasa, na wao kama wananchi wenzao hawana nia, hawataki kuchukua kura ati waendeshe kusaidia Ruto.
Yes.
Hebu angalia ambao naendelea kule Emurua Dikirr, upande wa Bomet kule na wa Kipsigis, watu wamejitokeza, watu kila mahali, wa Kalenjin, jamii zote wanasema huyu bwana awe one term.
Yes.
Kwa hivyo, kwa sababu inatokana na zoezi hili la kusajiliwa wapiga kura, na hii na lazima pia tuwakumbushe Wakenya wenzetu, swala hili ni continuous.
Yes. Sure.
Hata kama pengine hukujiandikisha wakati bado ile ilikuwa ni must kuweka bidii, lakini hakuna kitu ambacho kinakuzuia kwenda pia kujiandikisha.
Yes. Okay. Yes, ni ukweli rais alikuwa anawafokea watu kutoka nyumbani kwa sababu hawajajitokezea vizuri, lakini wewe ukiangalia takwimu
Naam. Wamejitahidi vijana. Hebu angalia, nambari 1 ilikuwa Nairobi, namba 2 Kiambu, namba 3 I think Nakuru, namba 4 nadhani Machakos.
Okay. Okay.
Hiyo nakuambia nini?
Okay. Ah, good.
Vijana wamejitokeza. Hiyo nakuambia nini?
Okay. Mheshimiwa, kuna wakati nyie kama upinzani mlisema hamna imani ama hamjaridhishwa na vile IEBC inaendeleza mambo yake. Sijui kama saa hizi okay.
Naam. Bado tutashikilia hapo. Bado tutashikilia hapo, na tunasema hivi. Sasa imesalia zaidi ya mwaka mmoja uchaguzi ufanyike.
Wasiwasi uko wapi, mheshimiwa?
Sasa tuko mwezi Mei, tuko Juni. August mwaka huu ikifika itakuwa 1 year uchaguzi ufanyike. Na tume ya IEBC ni bado haijashikilia yale ambayo tuliwahimiza tulipoenda kuwaona sisi zote viongozi wa United Alternative Government, tulienda pale kwa IEBC na tukakubaliana kwamba kila mahali tutakuwa tukishauriana, na kwamba tukasema tuteue kamati maalum sisi kama alternative government, tukafanya jambo hilo.
Yes. Okay.
Wao walikuwa pia wateue kamati yao, hawajafanya hivyo. Ni kama waliingiliwa na Bwana Ruto akaambiwa wewe hapana deal na wapinzani. We must tell Bwana Ruto na serikali ya Kenya Kwanza kwamba Kenya is a constitutional democracy. Haiwezekani kamwe kwamba anatoa ushauri wa mwisho mwisho kusema usifanye hili ama ufanye hivi. Kwa hivyo IEBC tumewatia katika hali tahadhari kwamba shirika la Smartmatic, right?
Okay. Okay.
Wao hawapaswi kamwe kuendesha shughuli za kupiga kura ama kujiandaa kwa kura ambazo zinatarajiwa. Shirika lingine pale, kampuni inaitwa Infolycos, ni kampuni ya Ugiriki ambayo ndio sasa inakuwa ina print makaratasi ya kupigia kura Athens, Greece. Tunasema hiyo Kwanza iko chini ya shirika la ulimwengu kila mahali, Europe kila mahali, wanachunguliwa on tax evasion, mambo kama hayo. Smartmatic ndio hata ilikuwa inasaidia Maduro ambaye sasa amekamatwa ako korokoroni ya Marekani. Ni shirika la kutoka nje ya Venezuela. Kumbuka yule jamaa yule Camargo yule. Ni mambo ya wazi kwamba haiwezekani tume ya uchaguzi wa IEBC iendelee ijiandae kwa uchaguzi ujao ikitumia mashirika hayo mawili.
Okay.
Sisi tunataka wao waweke wazi. Waweke wazi msimamo, watu wengine wafanye tenda, ndio tuanze kujipanga vizuri, kujiandaa kama nchi.
Okay.
Sasa hivi huwezi kwenda na mashirika ambayo imekosa umaarufu, wengine inachunguzwa kwa mambo haya ambayo nimetaja.
So mtafanya nini hizo tetesi zenu zisipoangaliwa?
Ni lazima ziendelee. Kwanza tuna mpango kwamba kama IEBC hawataita kikao ambacho kitahusisha sisi zote, washikadau wote, Law Society of Kenya, Civil Society na sisi ambao waka upande wanajiandaa kuchukua mamlaka ya serikali na wao wenzetu hao wa Kenya Kwanza, serikali ya William Ruto, tuwe na kikao cha faragha, washikadau wote tuelewane tunajiandaa vipi.
Okay.
Wamechelewa IEBC, wamechelewa, nataka wajue tunaelezea waziwazi wamechelewa, na kamwe hatutawaruhusu, hatuwezi kuwaruhusu waendelee kukalia haki za Wakenya.
Okay. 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 Sijui itafanyika lini kwa sababu tukiangalia muda unazidi kupotea. I mean, uchaguzi ni mwaka ujao. Tutaangalia tujue. So mlikuwa pia mko na wasiwasi na voters register.
Naam.
Mlitaka nini kwa voters register?
Swala hilo tunazidi kuliangazia, tunashauriana, tuangalie kwa mfano ni vipi bora tuendelee na register iliyoko kama iliyoko ama kuwe na upya register mpya. I think the best approach ni kufanya audit ya mambo haya.
Okay.
Na kwa hivyo tuna experts ambao wanajua mambo haya na ambao wanazidi kutuarifu na kutupatia mashauri. Kwa hivyo tunazingatia pamoja, na pengine swala kama hilo kwa mfano lingewekwa hadharani na tume yenyewe, lakini tumesema kama hawataki kuitisha kikao hicho ambacho kitahusisha sisi zote washikadau, basi tutatumia shirika kama Law Society na wengine tuseme waitishe, alafu wao waalikwe. Itakuwa ni jambo la aibu because ni kama sasa they are absconding their own mandate, badala washikilie mandate yao, mamlaka yao yalivyo, ni kama wanaogopa ogopa.
Yes, yeah, duty, yes.
Kamwe haiwezi tena kuwa vile ilivyokuwa, Wanagatonye.
Okay. Okay.
Wakenya hawataruhusu wizi tena wa kura, wajue hivyo, watatimuliwa mbio.
Okay. Okay.
Sasa tukiitisha maandamano tuende tuwatoe pale, wasije wakatulaumu kwa sababu ni kama ukiukaji wa mamlaka yao wenyewe.
Okay. Uko na ujumbe gani kwa vijana wa Gen Z ambao sasa wamejiandikisha kama wapiga kura, watapiga kura mara ya kwanza 2027?
Si vile nitangulia kusema, nimekuwa nikinukuliwa nikisema hivi, Bwana Ruto akasema wapigwe risasi kwa mguu. Imagine rais mzima sema vijana wake wapigwe risasi kwa mguu. Mguu. Rex Masai alikuwa kijana wa kwanza alipigwa risasi mguu akafa. Right? Hata sasa haki haijafanyika kwa jamii ya Rex Masai na wenzake ambao sasa wamepita idadi ya vijana 100 ambao Bwana Ruto na wana ODM wanasema walikuwa wamekubaliana ile 10 points walipwe ridhaa. Mimi mwenyewe nimesema kama analipwa ridhaa sio shilingi milioni 3 ambazo wananuia ati walipwe. Mtoto ambaye ameuawa akiwa miaka 20 alikuwa na matarajio makubwa kwake yeye binafsi na jamii yake kwamba ifikapo pengine miaka 60 hivi atakuwa amehitimu, amekuwa mwalimu, amekuwa pilot, amekuwa hata president.
Yes.
Right?
Yes.
So you have to calculate ikiwa ni damage. Mtu kama anaweza kulipa ridhaa kiasi gani? Hawezi kuwa shilingi milioni 3. Kwa hivyo hiyo ni shauri la kwanza. Shauri ambalo ningetoa la pili ni kwamba sasa wao wajihami, sio na risasi na mabunduki, risasi ile kale kabisa, Ni ili kumjibu Bwana Ruto risasi ile kamili ni kura yako. Na ndio waliposema wako kadi, na washukuru sana ambaye alianzisha hilo. Nasikia na kijana mmoja aitwa Atambo, sijui anasema niko kadi.
Yes.
Waendelee na kushikilia hizo kadi na wajue kwamba hiyo ndio risasi ambayo watamwadhibu nayo yule ambaye alisema wapigwe risasi kwa miguu. Wao wasimpige, wampige kwa ndebe. Ndio ambayo tumesema.
Okay. Baadhi ya vijana wamesema wanasiasa wa zamani wamekuwa wakiahidi, lakini pia wakiahidi baada ya uchaguzi mabadiliko hayaonekani. Sijui utawaambiaje vijana wenye wanahisi.